Whozu anakuja, nimeshamuita.
Mambo ya huyu lazima Whozu awepo. Mlete Whozu, mlete Whozu.
Mwite Whozu, mwite Whozu, mwite Whozu. Brize.
Ngoja tupige ya foot ya basketball.
Hii ndio nzuri.
Ah, hii Whozu anatakiwa kuwepo.
Kule kuna watu viongozi wanapiga, ngoja wamalize.
Ladies and gentlemen, kinachoendelea hapo huku na huku, huku na huku, tuko na baba mkwe, baba mkwe
Tupo na kiongozi. Baba eh? Lakini acha tu baba mkwe ni kiongozi mkubwa.
na kiongozi mkubwa wa
Kiongozi mkubwa tuko naye hasa kwa vijana, kwa vijana.
Kombe lazimisha.
yes, kampuni kubwa entertainment ya Too Much Money,
Dubai.
Too much money CEO wa
yes,
Ana passport.
Fred Vunjabei.
ambapo sasa hivi watu wengi wanahoji, wanasema kwamba wanahoji, unauliza
Ana passport. Passport unao Dubai?
Hawezi kukosa.
nenda
Ah.
Hawezi kukosa.
Sawa, passport nimekuuliza wewe ila muhusika sio wewe.
kukata muda sio mrefu.
Kwa hiyo Boss Fred unanihujumu.
Sasa Fred,
Ah ah.
Boss Fred unaamua kunihujumu.
Sawa, passport nakuuliza wewe ila muhusika sio wewe.
Kwa hiyo Boss Fred unaamua kunihujumu mimi.
Ah, mimi simesikia kwenye mitandao.
Mimi ndugu yako unanihujumu. Wewe ushinde kunikata mimi passport kweli? Wewe ushinde kunikata mimi passport?
Ah, kama unastahili. Unastahili passport.
Na sifa na vigezo vyote.
Wewe ni Mtanzania?
Kama nilipata bumu pale.
Ah, wewe ni Mtanzania.
inawezekana sio Mtanzania.
Kama serikali yako ilinipa bumu, utakuwaje sio Mtanzania?
Ah, ah.
Bumu unapata sio Mtanzania?
Sasa kama ulichiti serikali inajua na wewe mjanja mjanja Mwijaku.
Hauwezi kuchiti hata, hauwezi kuchiti, hauwezi kuchiti hata siku moja.
Sawa.
Huwezi wewe kiongozi, wewe tunakutegemea katika uongozi. Unaweza ukachiti kwenye serikali yako?
Hauwezi, huwezi.
Kwenye tena kwenye academic.
Serikali iko huwezi.
Nashukuru.
Sasa kuna pia zinadai kwamba imetumika gharama kubwa sana mpaka bidada aweze kujifungua katika hospitali ile pale kubwa, zaidi ya milioni 20 zimetumika.
Kwa hiyo passport unayo.
Nilikuwa naongea na DC hapa, tukawa tunasema kwa nini yani mmeenda kupata huduma za kujifungua katika kwa kutumia gharama zote hizo na isingetumika kama Mwananyamala?
Masaki. Masaki. Si ndio? Hapana. The thing is ni kwamba tulimwambia binti yetu, unajua Whozu hajawahi kuwa na mtoto na alikuwa yuko excited kwamba na mimi naanza kuwa baba. Kwa hiyo tukasema hivi, kwa sababu sisi ndio tunasimamia shughuli zao, yeye na mke wake, na Whozu ni kijana wetu. Tukamwambia tuletee hospitali ambayo unaona wewe iko poa. Akasema hiyo hospitali nikushakuwa nafanya nao clinic kwa muda mrefu, lakini ikaja invoice, tukasema poa, hamna shida, si tupo. Si ndio maana too much money.
Invoice.
Invoice IST 3.
Acha masiara.
Kama ulikuwa hujui.
Mbili, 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 mbili na nusu.
IST mbili. Yaani Tunda kajifungua kwenye hospitali ambayo ya IST mbili mtu anatembelea.
Mbili na nusu. Yaani gari za kuisa mbili na nusu.
Mungu wangu.
Aliyesema hiyo ni Sudi.
Ndugu yangu. Gari mbili. Lakini tukiacha
Gari za
Za kuisa. Sudi ndo ameniambia. Mimi kwa sijui hilo.
gari hizi mbili na inasemekana kuwa baada ya kujifungua treatment na maandalizi ya 40, nimeambiwa pia Too Much Money inaenda kusimamia hilo.
Mbili na nusu.
Na Whozu alikuwa ananifinya sikio kwa inaenda kuteketea milioni 40 au 50 kwenye 40.
Hapana. Ile maandalizi ya mambo ya milioni 40 sio ya kweli. Unajua wasanii wana tabia ya kuongeza zero mbele. Whozu ni muongo. Mimi huwa support mambo ya uongo. Ndio maana kama msanii yote anadanganya huwa siko upande wake. Ile 40 ya Whozu haiwezi kuzidi hata milioni 6. Sasa kwani sasa milioni 40?
Kwenye 40
Huo ni uongo. Mimi sikubaliana na uongo.
ile si wanaita baby nini? Baby shower.
Ile ilikuwa baby shower.
Ah, baby shower ilikuwa kubwa. Baby shower budget yake ilikuwa kama dola 5,000 hivi. 6,000, 5,000.
Zaidi ya milioni 10.
Milioni 10 na haifiki milioni 15, 12, 13. Mambo ya kusema baby, nimesikia watu wanasema baby shower Whozu ya Tunda ilikuwa sijui milioni 28. Haifiki 12, 12, 13 nadhani.
12. Sasa alafu inasemekana kuwa maneno ya mtaani kuwa inasemekana kuwa Whozu umekuwa ukimtuma kwenye maredio kuongea hasa anamwataki Hamisa. Wewe unajua lolote juu ya hilo?
Sikiliza nikwambie. Whozu mwenyewe amesema interview yake ya juzi, amesema mimi ni kila vitu vyangu huwa naamua kuwataki mtu yote ambaye ni na ugomvi naye.
DC. Sawa sawa.
Whozu na madam wana ugomvi.
Na Hamisa.
Unaelewa? Ehe. Na mimi siku zote sijawahi kuwa upande wa Whozu.
Wanaogopa.
DC tumruhusu Freddy.
Mimi huwa niko upande wa Hamisa kwa sababu Whozu kuna vitu ameongea na mimi sikubaliani navyo.
DC tumruhusu Freddy yuko kwenye live interview pale.
Anamalizia point ya mwisho. Kaka Zuri.
Ehe.
Point ya mwisho, anamalizia mwisho. Amaliza mwisho. Je, uko tayari sasa kuwapatanisha kati ya Whozu na Hamisa ambao madame tunajua ni rafiki yako lakini Hamisa ni kijana wako. Uko tayari kuwapatanisha hawa?
Sikize Mwijaku, nimekwambia hivi, nishawapatanisha mara mbili. Hii itakuwa mara ya tatu. Kwa hiyo nimeshaongea na Whozu. Whozu mara mwisho kama umemuona alirudi nyuma, akafanya interview fulani kwenye station fulani ya radio, akasema kwamba aliyasema yale akiwa na hasira kwa sababu yeye na madam wana ugomvi, na alisema kwamba unapokuwa kwenye vita unarusha silaha yoyote. Kwa hiyo zile alizokuwa anarusha zilikuwa silaha zake yeye, sio zangu.
Unatumia zote.
Naomba niseme watu wote wajue, mashabiki wa Whozu na mashabiki wa Hamisa, kwamba mimi sijawahi kumtuma Whozu.
Na mimi sijawahi kukubaliana na alichokisema Whozu.
Sasa Whozu anapata guts gani za kumtusi shemeji yake?
Ila
Wewe una uhakika ni shemeji yake? Kwani wewe una uhakika ni shemeji yake wewe?
ngoja nikwambie. Whozu
Eh?
hajamtusi Hamisa kama shemeji yake.
Hajamtusi.
Amemtusi Hamisa kama msanii mwenzie.
Okay.
Angemtusi kama shemeji yake, maana yake unamaanisha mimi na Hamisa tulikuwa tuna mahusiano.
Kwani wewe na Hamisa mpoje, kaka na dada?
Hamisa, ngoja nikwambie, naomba nilielezee hilo. Na I make it clear. Sawa.
Make it clear.
Sasa
Lakini wakati huo ukiapia
Wewe na Hamisa.
ngoja, na ninachokisema hapa.
kwa Mungu.
Ngoja aseme hapa exclusive.
Ninachokisema hapa ndio cha mwisho. Sawa sawa.
Wewe na Hamisa.
Sijawahi kuliongelea, naliongelea mwisho. Hamisa ni mshikaji wangu.
Ndio.
Sawa.
Wa damu.
Na kwenye ushikaji wetu mimi na Hamisa ni kwamba tulikubaliana mimi ndio mwenyekiti, yeye ndio katibu mwenezi, msemaji wa ushikaji wetu.
Katibu. Wewe.
Na alichokisema Hamisa kwamba mimi alishakusema mimi na Vunja Bei ni marafiki. Kwa hiyo kama msemaji wa ushikaji wetu ameshasema ndio hicho.
Nyinyi ni marafiki.
Ni marafiki.
Kwa hiyo wale wanaonyesha vidole kuwa bwana ao yafanye nini, waambie sasa wewe na Hamisa ni marafiki.
Ni marafiki.
Uko tayari kumpokea mchumba wa Hamisa
Na nilikuwa nikioa, Hamisa ndio alikuwa na mwenyekiti wa kamati yangu ya
ya harusi? Hamisa alikuwa mweka hazina nani?
mwenyekiti Mwijaku.
Mbona urafiki uko mbali sana mpaka mzazi wake unaonekana pia uko naye karibu, na watu wanasema uko naye karibu kama vile mkwe wake, mnaonekana maeneo kama Mikocheni Plaza, umeona mkiwa pamoja parking na mama
Mamake Hamisa wewe hujawahi kumjua. Mamake Hamisa kwanza ni kijana. Ukimwona huwezi kuamini hata kama mama yake. Ni kijana kama tulivyo sisi.
hivi
Yeah, she's very young. Kwa hiyo ni rafiki yetu. Ukiacha kwamba ni mzazi wa Hamisa, lakini pia ni rafiki yetu. Kwa hiyo ukiacha mambo mengine ya Hamisa, mamake Hamisa pia ni mfanyabiashara. Mimi huwa nakaa naye kwa ajili ya biashara na nafanya naye mambo mengi, sio hayo tu. Na hata Hamisa mengine huwa hajui. Kwa hiyo mimi kuna nakaa naye sehemu moja au mbili. Unacheka nini mtoto wa Aisha Madinda?
Huyu cheko lake kama linanipa mashaka. Breezy alikupa mashaka cheko lake.
Inanipa mashaka.
Uko tayari kumpokea mchumba wa Hamisa na kuhudhuria harusi yake?
Mchumba sio sawa. Ila kama mtu akilipa mahali, sisi kama familia ya kina Mobeto, tuna familia ya kina Mobeto, ya kina Mobeto.
Akitaka kumuoa. Kama pigia mstari hapo familia.
Sisi tutampokea mchumba, tutapokea mahari na baada ya hapo tutafanya harusi.
Ndio.
Na mimi niko tayari kuweka, kwa sababu unajua mimi siibi hela. Mimi si unajua sisi kabila letu wa King tunatunza pesa.
Wakinga.
Mimi ndatunza pesa. Na Hamisa akiolewa mimi nachanga milioni 10 kama mdogo wangu.
Milioni 10.
Sawa sawa.
Nimeshaahidi 10 million nachanga mimi.
Akiolewa
Nachanga milioni 10.
DC, kama unakumbuka, Fred pia alikuwa anakanusha hata umbea kuhusu kwamba amewahi kutoka na Nai, lakini mwisho wa siku Nai akaja kufunguka kwamba wamewahi.
kuchi kuchi.
Lakini na hii pia anaichomolea. Sasa tukuamini vipi?
Sasa mnachanganya vitu vingi.
Au tuamini kwa Nai alafu tukubali kwa
Sikiliza nikwambie, subiri. Ngoja nikwambie. Tusichanganye mambo.
sawa.
Sawa. Tubaki kwanza kwa upande wa familia ya Mwijaku. Hayo mambo mengine yatafuata siku nyingine.
Familia ya Mwijaku.
Ni familia ya Mwijaku ambaye ni mzee Mobeto.
Ya Mobeto.
Tubaki na mzee Mobeto, unasemaje?
Mimi nachosema nataka nijue, umeniambia unachangia milioni 10, 10 milioni.
10 million. 10 million nitachanga kama ile inayoandikwa.
Akitaka kuolewa, sendo.
Sawa sawa. Lakini unajua kuna sponsorship, kuna ile sponsorship ya hela na ile in kind.
Yeah.
In kind sasa ndo ndaleta ma stage, manini, ma vitu mbalimbali na nini.
Yote unasimamia yale.
Anaolewa mdogo wetu tu, kwani tusitoe pesa?
Lazima ufurahie. Na uko tayari kuhudhuria harusi zote mbili, za kiumeni na kiukeni?
Yeah. Ukisema kuhudhuria ni understating. Kushiriki.
Kushiriki.
Nitakuwepo toka mwanzo mpaka mwisho. Na hata wakigombana na mume wake nitasuluhisha.
Unaenda kusuluhisha.
Na kama shida iko kwa mdogo wetu, mimi ndo nitakayekuwa naomba msamaha.
Utamkanya.
Nilisikitika baada ya kumsikia Nai anasema kwamba anakiri kwamba mmewahi kudate na Moni Central Zone alikulalamikia.
Mama ya tuko kwenye familia ya Mwijaku.
Hauoni kuna haja labda ya kumuomba radhi labda Moni kutokana na kilichotokea?
Nimesema hivi, tuko kwenye familia ya Mwijaku. Sasa kama kuna familia nyingine unataka tuingize hapa, uje na wazazi wa hiyo familia. Sasa tuko na mzazi, kwa hiyo hatuwezi kumkosea heshima mzazi.
Familia.
Mzazi yuko hapa, kwani tunaanza kukosea heshima wazazi? Tusiwakosee heshima wazazi.
Kweli kweli.
Umenikosea, niombe radhi.
Hebu muombe radhi.
Nakuomba radhi DC, nakuomba radhi na namuomba radhi Moni Central Zone
Niombe radhi.
Hebu omba radhi wazazi.
kwa niaba ya Fredi, lakini nakuomba radhi wewe, namuomba radhi Moni Central Zone
Unazidi omba radhi. Niombe radhi mimi kwanza mzazi.
Mzazi amevaa LV, unamkosea kweli?
kwamba tulipita na pisi yake kipindi wako pamoja.
Kwani
Unasemaje?
Hapana, hamna vitu.
hajapita.
Hapana, hamna vitu aina.
Hivi naye ana kigodoro leo bwana.
Naye amesema mwenyewe.
Tuko kwenye familia yako. Hebu achana na mambo ya watu ambao sio familia yako.
Huyu ananishangaza mpaka ananiumiza roho.
Mwijaku.
Kweli?
Kweli uko tayari kuanza kuongelea mabinti ambao hujawazaa wakati uliowazaa wapo?
Kweli siko tayari.
Hebu tuongee tu uliowazaa kwanza.
Siko tayari, siko tayari, siko tayari.
Sawa.
Siko tayari. Kwa hiyo kwenye barua tu Niliowazaa sina lolote na ila tu kubwa naomba utoe onyo la mwisho kwa Whozu.
Kuna lolote kuhusu uliowazaa?
Akirudia siku yoyote.
Nishasema. Na siku ile nilimpigia simu Hamisa nikamwambia Hamisa, this boy is si nisemaje, nisitumie lugha mbaya. Sawa. Lakini nilimwambia hivi, Oysterbay sio mbali.
Dogo kapinda.
Peleka huyu kijana polisi.
Haiwezekani.
Akaenda
Frank ndo alikuwa kwanza kusema hivyo, ambaye Frank na Whozu wanazaliwa tumbo hili.
tumbo moja.
Hata kama anagombana na Hamisa, hana haja ya kuanza kuongea vitu ambavyo havina maana.
Vya ndani.
Alafu kitu kingine, Whozu sio msemaji wa mahusiano yangu au ushikaji wangu na mtu yoyote. Yaani Whozu hawezi kuanza kuongelea leo ushikaji wangu mimi na wewe Mwijaku.
Mimi mwenyewe nimemshangaa.
Hana haja kuongelea mahusiano yangu mimi na mwanamke mwingine yoyote. Yeye ana mahusiano yake na Tunda. Mimi sijawahi kuwa msemaji wa mahusiano yake yeye na Tunda.
Na Tunda.
Na Whozu nilimwambia, akasema mimi sio msemaji wa mahusiano yako, ila mimi naongelea mambo yangu ya ugomvi na kugombana na msanii mwenzangu, ndio maana nikakaa pembeni.
Sana sana una support kama hivyo mitonyo.
Lakini Whozu kikawaida kama alikuwa anaongea kama shemeji amekosea, kwa sababu mimi na Hamisa hatujawahi kudate, ana makosa. Huwezi kwenda kuongea vile vitu alivyoongea. Kwa hiyo mimi kwenye hilo niko upande wa Hamisa, siko upande wa Whozu hata kidogo.
Kwa tuko upo upande wa Hamisa.
Niko upande kwani kama hivyo, niko upande ni yeah.
Tunasimama na Hamisa, tunasimama na Hamisa,
Nasimama na Moni.
Kidari.
tunasimama na tunasimama na
Inatakiwa tukubadilishe. Inatakiwa tukubadilishe.
Nasimama na Moni.
tunasimama na Hamisa.
Nasimama na Moni.
Tunasimama na Hamisa.
Nasimama na Moni Central Zone.
Aristote, Aristote, Aristote.
Hamna Aristote umezingua. Mimi sitaki kuongea na
Aristote.
Pini mpya ya Moni Central Zone umeisikia?
maneno mengi. Yaani sitaki kuongea maneno mengi kwa sababu Mwijaku umezingua.
Kwa nini? Kwa nini?
Yaani Mwijaku ulikuwa mshikaji wangu lakini umezingua, umezingua tena umepitiliza kiwango kiasi kwamba sitaki
Kwa nini? Kwa nini?
Kitu gani?
kuongea sana Mwijaku
Kwa nini?
Kwa nini?
umezingua.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa tunakoelekea tutapeana sumu. Mwijaku sitaki kuongea maneno mengi.
Kwa unakujua.
Sikupendi Mwijaku, sikupendi, sikupendi, sikupendi Mwijaku na sikupendi tena.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Mwijaku umezingua, umezingua, sikupendi na sikupendi tena.
Sawa, mimi nampigia simu, nampigia Bana Boy sasa hivi.
Mwijaku utajijua wewe na bwana boy wako.
Nampigia, naambia rudisha haraka.
Wewe unashabikia bwana boy kama wewe sio Mtanzania bwana. Omba Mwijaku niache.
Hapana, hapana.
Umezingua Mwijaku ni mwenzako au wewe na ndugu yako nani?
Wewe ndugu yangu.
Wewe sio Mtanzania.
Oye Aristote. Ndio.
Kama wewe Mtanzania
Wote wa Afrika, wote wa Afrika.
mbona unashinda kusupport Mtanzania mwenzio?
Sawa, vote for Diamond. Diamond, vote for Diamond.
Hapo sawa.
Vote for Diamond.
Hapo sawa.
Vote for Diamond.
Hapo sawa.
Diamond juu namba 1.
Hapo sawa.
Aristote, Aristote, Aristote.
Sasa unasema vote for Diamond kwenye nini? Tuzo zimeshapita.
Tuzo za nyumbani zinakuja za nyumbani, si ndio?
Wewe mnafiki, mnafiki sana.
Unanibadilikia tena, mimi nimeshaka vizuri. Unanibadilikia tena.
Mwijaku, nikwambie kitu.
Haya.
Kwa si wa Tanzania tulivyo, inapofika kwenye swala la kuwakilisha nchi, tofauti zetu tuziweke pembeni ili tuweze kusapoti, kwa sababu tuzo inapokuja sio ya Nasibu tu au ya Diamond tu, ni
Tunaweka pembeni.
Kwa nini?
tuzo ya Watanzania wote.
Mbona ikai museum pale?
Kwa sababu anapoleta ile tuzo moja kwa moja nchi yetu inafanya nini?
Inapanda.
Inapanda, inafahamika kama tuna msanii mkubwa. Sasa unapokuwa unashabikia tena wa nani au huyo bana boy wako, yes, unapokuwa unashabikia mtu wa nje inakuwa it makes sense.
Wa nje tuseme, usimtaje jina. Jina usimtaje wa nje.
Tanzania unahisi Tanzania haifahamiki?
Inafahamika, lakini inatakiwa tuwe na watu wa kuipeleka mbele zaidi. Ndio maana kuna wacheza mpira wanaopeleka nchi mbali, kuna wa filamu wanaopeleka nchi mbali, kuna wanamuziki wanaopeleka nchi mbali, hivyo
Ikishapelekwa mbali inakuwaje yani?
nchi inazidi kufahamika. Ndio maana watalii tunazidi kupata watalii wengi, wanajua kama kuna Tanzania. Wewe umeona Diamond kaingia, unaona mavazi aliyovaa moja kwa moja katangaza Tanzania, katangaza utalii.
Kwa hiyo maana yake amewatangaza Wamasai wa kike na wa kiume.
Issue sio kutangaza Wamasai wa kike pale, anatangaza moja kwa moja wa Afrika, yani mavazi yetu sio Afrika, mila zetu tunavyovaa sisi.
Ndio, ndio.
Yaani wa kike na wa kiume.
Kuna wazungu wanatamani waone wale watu real wakoje, wakiona vile wanatamani, wanapokuja ni watalii tuna hivyo.
Kabisa. Kabisa.
Kuwa mzalendo bro, kuwa mzalendo.
Kabisa, kabisa.
Usiongee vitu kwa kupanic wala usiongee vitu kwa kama mzalendo, kwa nini unapenda complain vitu vya kizalendo?
Mimi mzalendo
Kabisa.
kucomplain kwenye nini mfano?
Si unaona mwezio anavyo complain, unaona ina make sense. Kwa nini umshauri mwezio? Mshauri mwezio.
Kila mtu ana namna vile ambavyo anaamini.
Mimi sijafurahishwa na kile kitendo, alafu mwisho wa siku tunakosa tuzo, tuna majonzi, tumelala, hatujalala, tunakaa tunaangalia tuzo yenye tumekosa, bado naamka na msuli wako wa bei rahisi eti amkeni amkeni amkeni.
Sasa
Hebu niache bana.
Eti wanauliza una bifu na Hamisa?
Nani?
Wewe una bifu na Hamisa?
Nina bisu? Kwa nini wewe una bifu naye?
Kwa sababu umenukuliwa ukisema kuwa Hamisa ametoa mimba za Fred na Fred anakataa hajawahi kuwa na mahusiano na Hamisa.
Issue ya mimba mimi sijui.
Wala sijajua kama Hamisa ana date na Fred. Anayejua kama Hamisa ana date na Fred ni Fred mwenyewe. Haya maswali natakiwa kumuuliza nani? Fred.
Fred.
Mimi siwezi kuyajibia hata siku moja.
Sawa sawa.
Lakini wewe hauna beef na Hamisa?
Sijajua kama wana date wala wadate.
Unahisi DC angesupporti Diamond kwenye tuzo za BET, Diamond angeshinda?
Hauna beef naye?
Ye ashinde kama yani huyu asupport kama nani?
Definitely angeshinda.
Huyu ni nani kwa mfano?
Mimi ni member.
Sasa mbona hapo unasema sio, umesema sio
Ana ushawishi gani?
Ni member.
mzalendo?
Sio mzalendo kwa sababu maneno anayoyaongea sio maneno mazuri.
Ndio yamesababisha asipate tuzo.
Sio kizalendo. Issue sio hivyo, issue sio hivyo.
Okay, kitu gani kimesababisha asipate tuzo? Kura za maneno ya Watanzania unahisi yangeleta mabadiliko yoyote kama watu wangekuwa wote wange same page?
Inategemea. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kwenye ushindani kuna kushinda na kukosa. Ni vitu vya kawaida kwenye masuala ya ushindani.
Okay.
Sijui unanielewa? Tukipata it's okay, tukikosa it's okay, tuna move on. Kama tujapata mwaka huu, tutapata mwaka ujao.
Sawa sawa.
Kabisa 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 kabisa.
Kwa nini swala la inapotokea swala la msanii mmoja tu ndo inakuwa inaonekana asapotiwe kwa ajili ya uzalendo? Kwa nini sio wasanii wote ama sio vijana wote ambao wanakuwa katika nyanja tofauti tofauti wasapotiwe? Kwa nini yani ni sehemu moja tu? Watu wanahoji.
Kama yupi? Mimi najua ni wasanii wote kama yupi? Kama yupi? Je, naomba nikuulize swali. BET wame suggest wasanii wawili kutoka Bongo au ni msanii mmoja ndio aliyepita?
Huyu anamaanisha
Mimi nazungumzia
Tuwekane sawa.
tuwekane sawa.
Hapa tunazungumzia swala la BET. BET wamesuggest kuna wasanii wawili wametoa waende.
Ni kwa ajili ya BET, sio tu uzalendo ni kwa ajili ya BET tu.
Yani tuzungumzie kwenye swala, yani kwenye
Uzalendo ni kwa ajili ya BET tu au?
tuzungumzie kwa swala lilipo. Issue yenye ipo sasa hivi tunazungumzia swala la BET. BET imesuggest wasanii wangapi kutoka Tanzania?
Mmoja mmoja
Mmoja. Kwa nini huyo mmoja mmeshinda kumsupport, mnaita unafiki, mnaita yani mnaleta yani hivyo?
Sijakuona ukimsupport Dayna Nyange ambaye amefanya kolabo kubwa sana na Davido.
Bro, naomba turudi nyuma. Hapa tujazungumzia swala la collab.
Si support uzalendo.
la support.
Tunazungumzia kwa swala la BET. Mbona mnalikimbia hilo swala? Kwa
Twende kwenye BET.
Kwa nini ni BET
nini twende kwenye
Kwenye BET.
tu? Kwa nini na mengine hutaki?
turudi kwenye BET?
Hapa hapa kwenye
No.
Kwa nini ni BET?
BET. Kwa nini?
Turudi kwenye BET.
Kwa nini kwenye BET tu? Kwa nini sio na mengine pia?
Nimekuuliza swali, mimi taratibu.
Tuweke uzalendo, tuweke uzalendo na uzalendo na uzalendo.
Kwenye BET hapa.
Kwenye BET nimekuuliza swali.
Kwenye BET hapa.
Nimekuuliza swali. Je, BET wameshasuggest wasanii wangapi kutoka Tanzania?
Mmoja.
Davido amesuggest wasanii wangapi kutoka
Kwa nini?
Mmoja
Tanzania safari hii?
Subiri, subiri, subiri. Kwa nini wameshasuggest msanii mmoja?
ndio ameimba.
Kwa nini wamechukua msanii mmoja?
Kaimba.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kabisa.
Ndio maana amemchukua nani?
Kabisa.
Sasa hapo usiseme vigezo na masharti.
Diamond. Nigeria amechukua wasanii wangapi? Nigeria amechukua wasanii wangapi?
Zaidi ya wawili.
Zaidi?
Ya wawili.
Kwa nini unasema ni vigezo na masharti?
Kwa nini? Ni viwango vya uimbaji, viwango vya wanamuziki bro, wala wakurupuki.
Ndio, ndio, ndio.
Nimekuelewa.
Kiwango tulichofikia sasa hivi Diamond ndio anafanya nini?
Nimekuelewa.
Anatakiwa kufanya nini?
Ndio. Kabisa.
Kutuwakilisha, na ndio ameitwa.
Kabisa.
Sasa kama ameshindwa, kama amepata, kwa nini mmeshindwa kumsupport?
Sawa sawa. Sawa.
Mnakuwa wanafiki.
Kabisa, kabisa.
Haya, kukosa kwake umepata nini?
Kabisa. Waambie.
Kukosa kwa Diamond umepata nini?
Waambie, waambie. Waambie.
Unazungumziaje wimbo
Kukosa kwa Diamond wewe umenufaika na nini?
Waambie nakwambia waambie.
Anaomba kuuliza swali. Kukosa kwa Diamond tuzo wewe umenufaika na nini?
Waambie, waseme, waseme.
Rude Boy?
Wewe ndio nakuuliza umenufaika na nini?
Waseme. Nakwambia waseme, semeni sasa.
Unakaa kabisa mwanaume mzima umetoka nyumbani asubuhi, sijui hujalala, umekaa na msuli.
Waambie, waambie.
Amkeni, amkeni, amkeni.
Amkeni, amkeni, waambie.
Kuna kolabo kubwa ya
Bro, umezingua, umezingua sana.
Waambie, waambie, waambie.
Umezingua, elimika, elimika.
kuna kolabo kubwa unasikia?
Watu wanakutafakari vibaya. Elimika.
Atabadilika. Kuna kolabo kubwa ya Rude Boy na Alikiba, unaizungumziaje?
Badilika. Mimi na watu wanashinda kukusupport. Nini?
Salute.
Siwezi kuzungumzia hii swala kwa sababu bado akili yangu haijakaa vizuri kutoka nimekosa tuzo. Mimi siko poa. Mimi sikudanganyi.
Basi.
Tuzo inasaidia nini kwa msanii?
Mimi inasaidia?
Kwa msanii inasaidia nini?
Unajua BET? Wewe unaona pale palikuwa na msanii mdogo pale.
Inaharibu mziki wake.
Ngoja malizie kidogo. Bosi
Bro, wewe acha, ulizia vizuri, ulizia vizuri.
Walikuwepo wote, walikuwepo wote.
Kaumia, kaumia.
Ulizia vizuri.
BET si kiviingilio tu pale au?
Ni nini?
Kaumia.
BET ni viingilio.
Sudi, Sudi unaongea nonsense.
Kaumia, kaumia.
Ni viingilio.
Ngoja tumalize na ndugu yako, tumalize na ndugu yako.
Ndugu yangu nani?
Mwijaku.
BET ni viingilio.
Mwijaku.
Nimeshaingia tena, nimeingia huku tena unitaki?
Mwijaku, Mwijaku naomba kuambia kitu kimoja.
Ndio.
Badilika.
Sawa.
Watanzania wanaangalia kitu unachokiongea. Wewe unaona kama unajiproud, unaongeza followers, yani labda unazidi kuwa maarufu kupitia, lakini maneno unayoongea haya make sense.
Nitafute neno moja baya niloongea ambayo make sense.
Badilika. Vitu vingi. Kwa nini unashangilia kushindwa kwa mtu?
Sijai kuongea neno baya. Umeona pale nimeshangilia BET mimi? Mimi ni amkeni, amkeni maana yake nini?
Umeshangilia. Amkeni, amkeni. Ili iweje? Tumeshinda.
Amkeni ni maana yake nini?
Badilika.
Amkeni ni Utanzania, amkeni mlolala, amkeni.
Saluti umeikwepa.
Badilika, badilika, kuwa mzalendo
Sikia,
Nyinyi ndio mmeinterpret vibaya.
Mwijaku. Mwijaku, Mwijaku, kuwa mzalendo.
Mimi
DC tumemwambia kuhusu saluti anaikwepa.
anakwepa.
Mwijaku, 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 kuwa mzalendo.
Piga saluti kwanza hapo.
Wewe ni
Piga saluti wakati
Mzalendo. Haya.
Mtanzania, support wa Tanzania wenzako.
piga saluti wakati unaondoka.
Roma wameingia kwenye MTV Awards.
Piga saluti wakati unaondoka. Tulia, tulia.
Hakuna mtu msanii hata mmoja alosupport.
Afu mbona mmenibana hamtaki nitoke?
Na group lao limeingia. Ah, wewe swaiba wangu ndugu yangu.
Kama vile nimekabwa hamtaki
Piga saluti kwanza.
Bado
niondoke.
No. Piga saluti.
mbona Roma mbona mjamsupport na
Piga saluti.
Sitaki.
Piga saluti basi.
Sudi sitaki.
ameingia kwenye TV.
Sudi naomba uniache.
Nakuomba piga saluti.
Sudi naomba uniache.
Piga saluti.
Piga saluti bwana.
Siwezi kupiga saluti.
Mama yaka ainama.
Piga saluti bwana. Hivi.
Mwache nitoke bana.
Piga saluti.
Mimi na wewe
Mwache niondoke.
Basi cheza ndombolo.
Wimbo mpya Diamond unaitwaje?
ndugu Aristotle. Hata naujua basi wimbo
Kwa nini usijue? Wewe ni mnafiki sana.
mpya wa Harmonize unaitwaje?
Bro.
Bro, wimbo mpya.
Nimeitwa. Nimekuuliza swali. Wimbo mpya wa Diamond unaitwaje?
Sijaujua. Na wimbo mpya wa Harmonize unaitwaje?
Piga saluti kidogo.
Acha unafiki. Nimeitwa na tajiri naye niweka mjini.
Tajiri, wimbo mpya ndugu yangu Aristotle ameshindwa kujua wimbo mpya wa Harmonize. Kweli? Kizazi cha digitali. Kashindwa kujua.
Ule wimbo walioshuti na simu.
Ndio huo, kumbe unaujua.
Quality yake no quality.
Kumbe umeujua. Nashukuru, kaufahamu.
Sanda Kalawe.
Boss kautaja. Unaitwa?
Sanda Kalawe.
Sanda Kalawe. Na ndugu yangu kumbe anaucheza kimya kimya. Safi. Nimwambia Aristotle tuanze kuwa
Ah, sio kimya kimya. Nasikiliza kabisa, kuna gari ninao. Kwani nisikilize kimya kimya?
unasikiza kwa sauti kabisa.
Na yule ni mdogo wangu. Rajabu. Si mdogo wangu kabisa.
Badilikeni Mwijaku.
Mdogo wetu.
Kabisa.
Mbadilike.
Kwa Sanda Kalawe kwa sauti juu.
Support muziki mzuri,
Nasikiliza.
Kabisa.
msupport muziki mzuri, muziki mbaya semeni huu muziki mbaya, lakini supportini muziki mzuri.
Lakini sawa. Lakini na wewe msupport basi Harmonize.
Kwani alikwambia mimi na tofauti na Harmonize?
Msupport King. We support, support.
Mimi sina tofauti na Harmonize.
Kuimba wimbo mzuri.
Haya, Harmonize amesha kuimba wimbo mzuri.
Kuna baadhi ya nyimbo zake nzuri, kuna baadhi ya nyimbo zake zingine ziko low quality, not HD, kama vile zimeshutiwa na simu ya Android.
Unaona? Upi nzuri? Na simu.
Kuna zingine ni nzuri, nzuri nasikiliza, mbovu nafanya siwezi kuziplay, siwezi kuzitaja bro.
Ya, ipi nzuri? Ipi nzuri?
Hiyo ni promo.
Kama hujui. Unaona, tuwe wazalendo kwa wote.
Mimi ni mzalendo.
Hata mimi mzalendo wa Afrika. Wewe mzalendo Tanzania, mimi nimeanza kwa ukubwa.
Mwijaku jiangalie. Mwijaku nakwambia ujiangalie. Jiangalie utakuja kunikumbuka, jiangalie.
Nimeona jini lile mlonirushia.
Jiangalie Mwijaku.
Nimeliona jini lile.
Huyo bwana boy atashinda kuja kusaidia. Jiangalie Mwijaku, na narudia tena Mwijaku jiangalie.
Ngoja.
Tetea taifa yako, tetea taifa lako Mwijaku, jiangalie.
Kwa tunafanyaje sasa?
Tutafanya nini Mwijaku? Badilika.
Mapokezi.
Followers ushapata sasa hivi unakimbilia milioni 2.
Mimi I don't need followers.
Mwenyewe
I don't need followers.
ndio followers.
No, mimi nilichokuwa napambania kupata mkataba tu wa Clouds.
Ndio unachopambania. Mkataba nini sasa?
Basi mimi ninachopambania siku zote kupata mkataba wa kazi.
Mkataba? Sasa tukipambania mkataba wa Clouds ndio uchafue watu wengine.
Mimi sijamchafua mbona?
Badilika.
Wewe mawazo yako. Mimi si.
Nyoka, badilike, mwambie abadilike.
Lakini Aristotle, ngoja Aristotle.
Mimi sijafurahishwa na hiyo kitu.
Mimi sawa. Nataka
Itafika stage mimi naogopa hata kukaa karibu na wewe kwa sababu vitu unavyoviongea mwisho wa siku sisi tuko karibu na Nasibu, tunaogopa yani labda wewe ni yani wewe ni adui yetu. Itafika hiyo stage mimi ndakuogopa. Kwa sababu vitu unavyoviongea inaonekana wewe ni yani ni kama wewe ni mtu hatari. Itafika hatua mimi ndakuogopa.
Basi kwenye ili nijisafishe, nataka niende kwenye mapokezi.
Wapi?
Airport tukampokee wote.
Eh?
Umeona sasa unapotaka kunitenga?
Wala tukuhitaji.
Unaona umeanza.
Hatukuhitaji. Hatukuhitaji, utakuwa umetumwa.
Kwa uzalendo.